Mlimalizana vipi humo chumbani?
Basi baada ya hapo alipokuwa anashikashika akaniambia basi Samira, akawa amerudi tena amekaa.
Mm.
Basi mimi sikuingia tena, japokuwa nilikuwa nishaanza kupata wasiwasi kwamba kwa nini huyu mtu ananifanyia hivi vitu hivi, nikimwomba hiki, yaani anazidisha zaidi ya nilichomuomba, na huku mbona ananionyeshea picha ambazo sizielewi elewi. Lakini nikafikiria mbona huyu ni mwanamke mwenzangu, hawezi kunifanya kitu chochote.
Mm.
Basi mimi nikawa nimevua nguo zangu, nimeingia bafuni sasa kuoga. Nilivyoingia kuoga bafuni, nashangaa mtu kanifuata mpaka chooni, mpaka bafuni. Anaanza kunishika, Samira, mimi nakupenda. Nikamwambia wewe, anamshika mgongoni. Nikamwambia wewe mniachie kwanza. Wewe unavyonishikashika hivyo unamaanisha nini? Oh, mimi nataka kuoga na wewe. Nikamwambia mimi siwezi kuoga na wewe. Yaani kusema kweli, kwanza hilo jina la Milembe sitaki hata kulisikia wala kulikumbuka katika maisha yangu.
Mm.
Kwa sababu hilo jina yani nikilikumbuka huwaga nafikiria sana mbali. Yani nakumbuka vitu ambavyo vibaya alivyonifanyia Milembe. Kusema kweli mimi sipendi hata kulisikia hilo jina wala kulikumbuka.
Mm. Mm. Na labda kidogo unaweza ukasimulia ni vitu gani hivyo na wewe na Milembe mlijuana vipi?
Milembe tulijuana, mimi nilikuwa nafanya kazi supermarket. Baada ya kufanya kazi supermarket, Milembe alikuwa mteja wangu mkubwa sana.
Mm. Mm.
Kabla sijamjua kama jina lake Milembe, alikuwa anakuja supermarket kwetu, alikuwa ananunua mahitaji, yani mahitaji ya hali, yani mahitaji ananunua mahitaji yani kiasi kwamba ananunua mahitaji mengi, na nilikuwa nafunga mahesabu kupitia yeye Milembe, nafunga mahesabu ya hela nyingi kupitia yeye Milembe.
Mm. Pesa nyingi. Mm. Mm.
Basi baada ya hapo, baada ya kuwa mteja wangu, tukaanza mazoea, tukazoeana. Akija, sister vipi? Safi, mzima mzima. Haya, leo nimekuja kuchukua hiki na hiki na hiki na hiki. Sawa.
Mm.
Anafanya manunuzi pale, mwisho wa siku akaniomba namba za simu, na mimi sikusita kumpa kutokana na kwamba ni mwanamke mwenzangu, alafu tayari tumejenga tayari mazoea. Kwa hiyo mimi sikusita kumpa namba za simu, nikampa. Basi tukawa tunawasiliana, tunawasiliana. Kawa ananipigia sometimes, ananiuliza vipi Samira, una vocha?
Mm.
Nikimwambia hapana, mimi sina vocha. Ah, basi subiria baada ya dakika 5 hapo nakutumia vocha hapo utaiona. Niambia yani hapo sijamuomba.
Yaani hata bila kuomba. Mm.
Akaniambia sawa. Nikamwambia sawa. Basi kweli yani hata dakika 5 nyingi vocha anatuma mara 10,000 mara 15,000 hivyo. Na mimi huyu kashakuwa rafiki yangu, sikumtilia mashaka. Nampigia, asante bwana, nimeiona. Akaniambia usijali, yani ukiona shida yoyote wewe niambie, mimi niko tayari kukusaidia.
Mm.
Nikamwambia sawa. Basi tukawa tuna chat, tunapiga story hivyo.
Mm.
Sasa kuna siku nilikuwa nyumbani, akanipigia simu, Samira vipi, uko wapi? Nikamwambia leo mimi niko nyumbani. Ah, hujaenda kazini? Nikamwambia ndio. Akaniambia basi mimi niko hotelini, njoo tuonane. Nikamwambia sawa. Na mimi sijajenga wasiwasi kwa sababu tayari alikuwa rafiki yangu.
Mm.
Basi mimi nikavaa pale, nikatoka nikaenda mpaka hotelini. Hoteli yani nilipofika kule nilishangaa hoteli kubwa, yani ana matumizi semi sio mazuri sana ya fedha, kwa sababu alichukua hoteli kubwa sana.
Mm.
Nikamkuta amekaa, nikamwambia mbona umechukua hoteli kubwa hivi? Akaniambia hii yani mimi ni kawaida yangu tu, siwezi nikakuchukua nikakupeleka ni sehemu ya baa sijui nini. Mimi napenda kutulia sehemu kama hizi kwa sababu zina utulivu.
Mm. Kwa hiyo anapenda utulivu.
Na yeye anapenda utulivu kwa madai yake yeye mwenyewe.
Mm. Mm. Mm.
Basi akaniambia basi agiza.
Mm.
Kweli mimi nikaagiza, kala tukanywa, tukafanya vurugu zote pale bila kumtilia shaka wala wasiwasi, kwa sababu nilimuona ni mwanamke mwenzangu na tayari kashakuwa rafiki yangu, sijamjengea hofu kusema ukweli.
Mm. Mm.
Basi tukala tukanywa tukafanya vurugu zote. Kafika saa 6 akanichukua akarudisha nyumbani.
Mm.
Basi fika nyumbani akanipigia simu, vipi? Kwa hiyo umelala? Nikamwambia si wajua nimechoka sasa hivi nimelala. Poa, nakutakia usiku mwema.
Mm.
Baada ya hapo mimi nikaendelea na kazi zangu na maisha yakaendelea. Tukaenda tukaenda, akawa anakuja hivyo hivyo nanili ofisini kwangu, wala akiniona, "Hey, Samira, mimi nakupenda sana." Niambia, Samira, mimi nakupenda sana. Yaani mimi nakupenda rafiki yangu.
Mm.
Nikamwambia na mimi nakupenda pia, na pia nashukuru kwa sababu kila ninapokuwa na tatizo nakwambia unanisaidia. Kwa hiyo nashukuru kwa nani, kwa jambo hilo.
Mm.
Akaniambia ni wewe usijali, kuwa tu na amani. Mimi nakusaidia kwa sababu nakupenda.
Mm.
Kwa haraka haraka sijawaza hiyo nakupenda nakupenda anamaanisha nini. Mimi nilivyomuona ni mtu wa jinsia moja ya kwangu, ni mwanamke mwenzangu, na mimi nikawa namjibu nakupenda pia rafiki yangu.
Mm. Mm.
Sikujua maana yake na wala sikutarajia yani kama nitakutana na vitu ambavyo sikuvitegemea kupitia yeye. Basi siku nyingine tena akanipigia simu.
Mm. Mm. Mm.
Samira uko wapi? Nikamwambia mimi leo niko kazini. Akaniambia basi ukitoka kazini naomba nipitie hotelini.
Mm.
Nikamwambia sawa, haina shida. Kweli mimi nikafanya kazi zangu pale, nikafunga mahesabu yangu. Ilivyofika saa 2 mimi nikamtafuta. Yaani mimi mwenyewe nikamtafuta kwa sababu nilikuwa tayari nishamzoea. Nikamtafuta, baada ya kumtafuta akaniambia basi njoo, nikamwambia sawa nakuja. Nimefika hapo kwa kwanza nikampigia tena mama simu, nikamwambia mama, mimi leo nitachelewa kurudi nyumbani kwa sababu napitia kwa rafiki yangu. Mama akaniambia kwa rafiki yako yupi tena? Nikamwambia yule rafiki yangu ambaye ushawahi kuongea naye mara ya kwanza. Na sasa hivi kuna shida kidogo, kanipigia simu niende nikakutane naye. Mama kwa vile kashawahi kuongea naye na akaona yule ni msichana mwenzangu, akasema sawa basi haina shida.
Mm.
Kweli mimi nikatoka.
Mm. Na wakati huo kumbe ulikuwa unaishi kwenu?
Kipindi hicho nilikuwa nipo nyumbani kwa mama yangu.
Ndio. Mm.
Basi nikatoka mimi nikaenda mpaka kule hotelini. Nilipofika hotelini kweli nikamkuta yeye yuko nje anakunywa. Baada ya kunywa pale kaniambia Samira njoo. Nikaenda bila kuogopa wala bila wasiwasi. Vipi wewe ushakula? Nikamwambia mimi ndo kwanza nimetoka kazini bado sijala.
Mm.
Akaniagizia chakula. Jamani hiyo ni hoteli ni kubwa. Chakula chake chenyewe shilingi 50,000. Vinywaji sijui 30,000. Yaani ni matumizi, anatumia pesa yani kwa fujo sana, ni matumizi makubwa sana anayotumia. Kwa siku anaweza akatumia hata 300,000, 400,000, kwake yeye ni kawaida tu.
Mm.
Basi baada ya hapo tukala, tukanywa, tukapiga piga picha. Ilipofika mpaka mida ya saa 5 akaniambia Samira, sasa muda umeshaenda sana. Wewe huwezi kufanyaje? Huwezi kurudi nyumbani, muda umeenda. Pigie mama simu, mwambie kwamba leo utalala kwa rafiki yako. Basi na mimi sikumuingizia hofu, nikasema sawa. Nikachukua simu nikampigia, nikamwambia mama, bwana mimi muda umeenda sana, siwezi kurudi.
Mm. Mm.
Mwambia huwezi kurudi, mpe basi rafiki yako simu niongee naye. Kweli nikampa.
Mm.
Baada ya kumpa akasalimiana na mama pale, akamchangamkia. Baada ya hapo ndo akamwambia mama, wewe kuwa na amani, huyu yuko sehemu salama kabisa. Yaani kesho nitamrudisha tu mapema. Saizi muda umeenda, hawezi kurudi, atakuwa kwangu.
Mm.
Mamangu baada ya kusikia sauti ya kike, basi hakuja kujenga hofu na yeye, akasema basi sawa, haina shida.
Mm. Yaani alisikia sauti tu ila hajawahi kumuona.
Hajawahi kumuona na wala sijawahi kumpeleka nyumbani. Yeye alikuwa tu anaongea naye kwenye simu.
Ah, ndio.
Basi baada ya hapo kweli tukakata simu. Mule mule hotelini kulikuwa na sehemu kama kuna baa fulani hivi, akaniambia basi twende tukafanyaje, tukasikilize muziki, twende huku. Tukaenda tukawa tunasikiliza muziki, tunacheza nini nini. Ilipofika mida kama saa 7 akaniambia Samira, mimi nimechoka sana, nahitaji kwenda kupumzika, maana naona tena pombe tayari zishaanza kunichukua.
Mm. Mm.
Basi na nikamchukua rafiki yangu, kapanda lifti mpaka ghorofa ya pili.
Mm.
Fika ghorofa ya pili nikamuuliza vipi, ushachukua chumba? Akaniambia hapana, sijachukua. We chukua tu, haina shida. Nikamwambia sasa nichukue vyumba viwili au nichukue kimoja? Akaniambia chukua tu kimoja, hivyo viwili vyote vya nichukua tu kimoja. Na mimi alivyonijibu vile, kwa vile nilimuona mwanamke mwenzangu na sikuona shida yoyote na sikumtilia shaka wala wasiwasi, mimi nikasema sawa, haina shida.
Mm. Mm.
Nikachukua kweli chumba kimoja, tukaingia naye ndani. Sasa tulivyoingia humo ndani, jamani, so siri yani yule dada ndio hivyo tu, yani ameshafariki, sio vizuri kumsema marehemu vibaya, ila sema matukio yake aliokuwa anayafanya sio mazuri kusema ukweli.
Mm. Mm. Mm.
Yaani anahuzunisha na anasikitisha. Mimi kila nikikaa nikifikiria huwaga sitakagi kukumbuka kabisa hilo jina wala kumkumbuka na yeye mwenyewe.
Mm.
Basi baada ya kuingia chumbani
Mm.
nikaona sasa mtu ananisogelea sana zidi, Samira ujue mimi nakupenda, Samira mimi nakupenda sana. Akawa anaanza kunishika, nakupenda sana Samira.
Mm.
Nikamwambia sasa wewe mbona mimi sikuelewi?
Hiyo nakupenda nakupenda sasa naona inazidi. Ukiniona Samira nakupenda, nikivaa unanisifia, mara Samira wewe mzuri, yani sifa zako zimepitiliza. Hizo nakupenda nakupenda unamaanisha nini?
Mm.
Niambia mimi nakupenda tu, yani kila nikikwambia nakupenda hutaki kunielewa. Nikamwambia ndio unielekeze vizuri ili nikuelewe. Hiyo nakupenda na kwa sababu ulishaniambia nakupenda na mimi nikakuitikia kama rafiki yangu nakupenda pia.
Mm.
Lakini sasa naona sasa huo upendo unazidi. Hiyo nakupenda nakupenda.
Hapo nikukatishe kidogo. Wewe kipindi anakwambia anakuja anakushikashika, anakwambia anakupenda, hukuhisi labda ni pombe zile alizokuwa amekunywa, labda amelewa?
Hapana, yani kama kulewa alikuwa sawa, ndio kalewa, lakini sio kulewa kusema yuko kulewa kupitiliza. Yani alikuwa tu yuko kawaida, japokuwa alikuwa amekunywa Sasa
Mm. Kawaida. Mm. Kwa hiyo ikawaje sasa humo chumbani? Mlimalizana vipi humo chumbani?
basi baada ya hapo alipokuwa anashikashika akaniambia basi Samira, akawa amerudi tena amekaa.
Mm.
Basi mimi sikuingia tena, japokuwa nilikuwa nishaanza kupata wasiwasi kwamba kwa nini huyu mtu ananifanyia hivi vitu hivi, nikimwomba hiki, yaani anazidisha zaidi ya nilichomuomba. Na huku mbona ananionyeshea picha ambazo sizielewi elewi. Lakini nikafikiria mbona huyu ni mwanamke mwenzangu, hawezi kunifanya kitu chochote.
Mm.
Basi mimi nikawa nimevua nguo zangu, nimeingia bafuni sasa kuoga. Nilivyoingia kuoga bafuni, nashangaa mtu kanifuata mpaka chooni, mpaka bafuni. Anaanza kunishika, Samira mimi nakupenda. Nikamwambia wewe, ananishika mgongoni. Nikamwambia wewe mniachie kwanza. Wewe unavyonishikashika hivyo unamaanisha nini? Oh, mimi nataka kuoga na wewe. Nikamwambia mimi siwezi kuoga na wewe, uoge na mimi ili weje? Akaniambia kwani mimi si mwanamke mwenzio, kuna shida gani? Nikamwambia hapana, mimi sijazoea kuoga na mtu, naomba toka nje ili niweze kuoga.
Mm.
Basi akaniangalia, baadaye akatoka kweli nje, mimi nikaendelea kuoga. Lakini nilipokuwa bafuni nikasema sasa huyu sio rafiki na upendo wake sio upendo wa kawaida. Kweli nilikuwa tayari kwa pale nishajijengea hofu na wasiwasi kwamba huyu sio mtu mzuri kwangu.
Mm.
Mwanzoni sikulijua hilo kwa sababu nilimuona kama mwanamke mwenzangu na wala hana shida yoyote. Lakini kadri dakika ilivyozidi kwenda nikawa na wasiwasi tena mule ndani. Basi nikaoga, nilivyooga sasa nilivyotoka na ile taulo niko pembeni mwenyewe najifuta, kaja akanikumbatia tena kwa nyuma akanishika kiuno. Samira mimi nakupenda, hebu naomba unielewe Samira. Nikamwambia unanipenda vipi kwanza, nikamsukuma hebu niachie.
Mm.
Akadondoka mpaka kitandani. Baada ya kudondoka kitandani nikamwambia sikiza nikwambie, mimi kila saa unaniambia nakupenda nakupenda, mimi sikuelewi, hebu nielekeze vizuri ili nikuelewe. Akaniambia mimi nakupenda kama mpenzi wangu. Nikamwambia hey, we Milembe, ina maana wewe unajihusisha na mapenzi ya jinsia moja? Mara kwanza yani sikuweza kufikiria wala kuzani kama utakuwa hivyo. Mimi nilikupokea kama rafiki yangu, na kwa vile ulikuwa mwanamke mwenzangu sikuwa na shida, yani sikuwa na hofu wala shida yoyote wala kufikiria vibaya. Kumbe wewe ndio jinsi ulivyo.
Mm.
Basi mimi sifanyaje, sitaki tena mazoea na wewe.
Mm.
Akaniambia hamna Samira, kwa nini? Kwani wewe hujawahi kujiuliza kwamba kwa nini nakutimizia mahitaji yako, ukiniomba msaada na kusaidia, kila unachokihitaji mimi nakupa na kusikiliza. Ina maana wewe ulikuwa hujui mimi nakupenda vipi?
Mm.
Nikamwambia mimi kwa haraka haraka siwezi nikajua kama wewe unajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Na laiti kama ningejua tangu mwanzo kama una mchezo huu, nisingekupokea na wala nisingekukubali kabisa uwe rafiki yangu, na ningekaa mbali na wewe.
Mm.
Hayo yote mimi sikuyajua mwanzo.
Mm. Mm.
Basi Milembe alivyosikia vile akaniambia, mimi nikawa tayari nisha panic sasa. Nikamwambia mimi ninachohitaji sasa hivi ni kuondoka.
Umekasirika.
Yaani nilikasirika sio siri.
Mm.
Nikamwambia mimi ninachohitaji sasa hivi ni kuondoka tu nyumbani, siwezi kuendelea kukaa na wewe humu ndani.
Na ni usiku wakati huo.
Usiku wa mida kama saa 8, maana muda ulikuwa umeenda sana.
Mm.
Basi Milembe akanibembeleza akaniambia hamna Samira, usifikirie hivyo, yani usiwaze hivyo, kwa sababu tayari ushampigia mama simu na ukiondoka saa hizi ukirudi nyumbani utaonyesha picha mbaya.
Mm.
Kwa hiyo wewe vumilia, lala tu, mimi sitokufanya kitu chochote. Nikamwambia hapana Milembe, ushaniuzi, mimi siwezi kuendelea kulala. Basi akaendelea tu kunisina kunibembeleza, na kweli nikaangalia muda ulikuwa tayari umeshaenda sana.
Mm.
Nikamwambia sawa, tukalala. Lakini tulivyolala, mimi nilala upande huu na yeye akalala kivyake anavyojua yeye.
Mm.
Tumelala, nashukuru Mungu tulilala vizuri mpaka asubuhi. Tulipofika asubuhi nikamkuta yeye tayari kashaamka, kakaa sasa ananiangalia. Mimi nikachukua nguo zangu kwa hasira nikawa navaa.
Mm.
Akaniambia Samira, ina maana hutaki hata kuongea na mimi?
Hata salamu hamna.
Nikamwambia sitaki, ndio kwa sababu wewe una tabia mbovu na kwamba sikutegemea wala sikukutarajia kama utakuwa na namna hiyo.
Mm.
Akaniambia basi Samira, kama unaona nimekukosea na nimekuuzi basi unisamehe rafiki yangu.
Mm.
Nikaambia yani kwa wakati huo sikutaka mazungumzo naye, mimi nikawa niko busy tu navaa nguo zangu. Baadaye akaniambia basi shika hii hela nauli itakusaidia kufika nyumbani.
Mm.
Nikamwambia mimi sitaki, sina shida hela yako wala kuanzia leo sitaki msaada wako. Akaniambia we chukua tu, mimi si yani ushaniambia hivyo mimi nishakuelewa, sawa, we chukua tu nauli itakusaidia.
Mm.
Kiangalia kweli mimi nilikuwa sina hela ya nauli, nikajizungusha, lakini baadaye nikaipokea ile hela kutokana na kwamba hela ikataliwi.
Ukaipokea. Maana mwenyewe hela ulikuwa hauna.
Basi nikapokea tu ile hela.
Mm.
Baada ya hapo nikaondoka zangu.
Mm.
Nikaondoka nikaenda nyumbani nikamhadisia mamangu. Baada ya kumhadisia mama akasema, akaniambia basi ndio ujifunze siku nyingine, usione mtu anakusaidia ukaona labda vile anakupenda sana au vipi, mchunguze kwanza, sio unapokea tu marafiki marafiki. Mamangu akanisi pale, nikamwambia sawa mama, nimekuelewa.
Mm. Mm.
Basi maisha mengine yakaendelea, nikawa naendelea na kazi zangu kama kawaida.
Mm.
Sasa hivyo ikapita kama wiki, mimi namba yake nilikuwa nishaifuta baada ya pale, kutoka pale, yani kutoka tu pale sikutaka tena mazungumzo naye, mazoea naye wala kuwasiliana naye, nikafuta namba yake.
Mm. Mm.
Japokuwa nilikuwa nimefuta namba yake, lakini kwa vile alikuwa rafiki yangu na nimemzoea sana, namba yake bado ikawa kichwani, japokuwa kwenye simu tayari nimeifuta.
Haipo. Mm.
Basi baada ya wiki nikakaa, nikaona namba yake inaingia sana, nipigia simu. Kanipigia simu mara kwanza sikumpokelea, mara pili sikumpokelea, kapiga tena mara tatu. Nikasema ngoja nimsikilize anataka kuongea nini.
Mm.
Nikapokea simu, halo, vipi Samira? Nikamwambia safi. Ina maana bado umenikasirikia, bado na hasira na mimi? Nikamwambia mimi nimeshakwambia kwamba sitaki mawasiliano na wewe, sitaki mazoea na wewe, kwa hiyo niache na maisha yangu. Kaniambia hamna bwana, usinifikirie hivyo Samira. Nikamwambia hapana, na tena mimi ni mke sasa hivi mtarajiwa, nategemea kufunga ndoa na mume wangu, kwa hiyo sitaki tena mawasiliano na wewe wala ukaribu na wewe.
Kwa hiyo ukampotezea kabisa.
Na yeye yani nikampotezea kabisa, na yeye nikamwambia nipotezee kabisa, sitaki mazoea na yeye.
Mm.
Kaniambia sawa, kama umefikia hatua hiyo, hutaki hata nikupigie simu, hutaki nikutumie meseji. Nikamwambia yani sitaki hata unijulie hali. Yaani wewe kaa na maisha yako na mimi niache na maisha yangu.
Mm.
Basi
Kwa hiyo tokea hapo hamkuwasiliana tena.
yani kuanzia hapo tena hatukuwasiliana tena mpaka nikaja nikasikia hilo tukio la umauti lilivyomkuta.
Mm. Ah, I say pole sana.